Watu wasikudanganyie. Sikia nikwambie, siku tutakapoondoka duniani, nimeona majeneza yanawekwa mtu mmoja mmoja, unless wawe mapacha walioungana. Lakini mtu anapokufa anaondoka mwenyewe. Unaweza ukafanya uamuzi wa busara. Ukifa huna mtu ambaye atafanya kitu na wewe, lakini yuko Mungu anayesema njoo nyumbani. Nataka na wewe nikwambie, fanya uamuzi. Bado nafasi ipo, bado saa ya kuokoka ipo, bado saa ya kufanya uamuzi ipo. Kwa nini ufanye moyo wako kuwa mgumu? Hakuna aliye rafiki yako atakaye kunyima kwenda kwa Mungu, lakini ukiona kuna rafiki anakunyima kwenda kwa Mungu, jua huyo ni msaidizi wa Ibilisi, anataka uende kuzimu. Na mimi niko hapa kuleta habari njema. Hii ni jioni yako. Labda huko nyuma mlikokaa kuna mtu hajaokoka, anasema Pastor Roni, subiri kidogo na mimi nije, ninaenda kuomba. Kama kuna mtu amebaki, sogea hapa. Njoo, njoo tumwambie Yesu tuko hapa. Umwambie Yesu, mikono yangu hii ninakutaka wewe. Umwambie shetani, rudi kuzimu.
Amen.
Mimi leo naenda na Yesu nyumbani.
Amen.
Mkono kwa mkono. Hebu uwanja wote inua mikono juu. Ni vizuri uinue mikono yako jioni ya leo useme, huyu Yesu leo nampa maisha yangu.
Amen.
Huyu Yesu leo namwambia wewe imetosha.
Amen.
Ndiye niliyekuwa nakutafuta. Labda huko huko nataka kujongea kuja hapa, njoo, nitakusubiri. Ndio kazi yangu. Kazi yangu ni kukusaidia ufanye uamuzi mzuri. Asante dada. Bado kuna watu nasikia kabisa moyoni mwangu kuna watu wanataka kufanya uamuzi huo. Njoo. Mungu anataka wote. Biblia inasema hataki hata mmoja apotee, bali wote wafikie uzima, wapate ondoleo la dhambi. Na Biblia inasema wala hakuna wokovu katika mwingine ila kwake Yesu Kristo. Kama unataka kufanya uamuzi, sogea. Asante mwanangu, wewe unatosha kumwambia Yesu na kufuata. Oh, hili jambo mnalofanya sio la kawaida. Nitazameni ninyi mliokuja hapa mbele. Hongera. Haya maamuzi umemshinda shetani. Anachungulia kule nje, anasema kweli amekwenda. Nataka umwambie jioni hii, nimekwenda. Mimi ni mimi na Yesu, mkono kwa mkono. Hongera. Na kupendaje kaka? Mwa. Wewe ni wa maana. Baba yangu pale, mabibi, mwa. Asante kwa kuja kwa Yesu. Bro, mwa. Wewe ni wa maana. Jioni hii itaandikwa historia. Maandiko matakatifu yanatushangaza, yanasema mbinguni malaika wanafanya sherehe, mmoja duniani anapotubu, kwa sababu wanaona nguvu. Ee Yesu, samehe dhambi zangu zote nilizokukosea.
Samehe dhambi zangu zote nilizokukosea.
Ninakupa moyo wangu, uoshe hivi.
Ninakupa moyo wangu Kuanzia sasa hivi Nimeokoka.
Nimeokoka. Nampenda Yesu.
Nampenda Yesu.
Bwana Yesu, wewe ni kila kitu maishani mwangu.
Bwana Yesu, wewe ni kila kitu Maishani mwangu.
Asante Bwana kwa wokovu wako.
Asante Kwa wokovu wako.
Asante Bwana kwa kunisamehe.
Asante Kwa kunisamehe.
Sasa mimi ni kiumbe kipya.
Sasa Mimi ni kiumbe kipya.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Na kama unaamini uliosema ni kweli, sema amen.
Amen.
Nitazame, nitazame, nitazame nikwambie. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Umeamini moyoni, umekiri kwa kinywa chako haya maombi niliyokuongoza. Hongera, wewe sasa umeokoka, wewe ni kiumbe mpya. Hebu piga makofi mengi kwa Yesu. Naomba tazamaneni ninyi kwa ninyi, alafu mwangalie mwenzako, mwambie hongera, mwambie sasa tumeokoka, mwambie shetani hana kitu kwetu. Sasa leo mko wengi hapo hapo mlipo, naomba mnisikilize wahudumu.
Pako uko katika nguvu ambazo Mungu ametupa. Wewe ambaye umeteswa na magonjwa, wewe ambaye umeteswa na ibilisi, hii ni jioni yako ya kusema mimi ninakwenda na Yesu. Inawezekana kuna watu miguu haifanyi kazi, mikono haifanyi kazi, labda kuna mtu hapa tumbo lake limebeba vitu vigumu, mambo ambayo hayasemekani. Labda kuna wengine mnatembelewa na maruani wabaya, labda wengine mmetupiwa majini mabaya. Labda jioni ya leo unawaza itakuwaje ulevi ulivyokukamata. Wewe ulikuwa dada mtanashati, unashangaa jinsi ambavyo siku hizi huwezi kujihimili. Labda wengine mnatumia madawa ya kulevya na unasema mimi hata nyumba za kutunzwa nimeenda, mchungaji. Unaniangalia unasema pasta, hata mapolisi hawajaniweza mimi, ninakwisha. Jioni hii kila kitu kinawezekana kutoka kwa Baba wa mbinguni. Jioni ya leo, jioni hii unaweza kubadilishwa kabisa. Jioni ya leo unaweza ukaenda nyumbani na ukalala raha mustarehe. Jioni ya leo unaweza ukaacha magonjwa yako ukarejea nyumbani mzima. Wale ambao wanasema pasta, ni mimi nataka niende nyumbani na matumaini, inua mkono wako juu, sogea hapa, sogea mbele za Mungu. Tunataka tukuamini. Kama inakuwa shida kutembea, kaa kwenye kiti, nitatuma watu wangu waje hapo kuomba. Ninaomba mwangalie mtu yoyote aliye kwenye kiti, labda kwa sababu ya matatizo ya mwili wake, labda ni kiuno. Uweza wa milele utokao katika mwana wa Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Jioni ya leo, shetani, funga virago, tokomea, huna nguvu, huna mamlaka.
Yes.
Anza kuomba watu wa KRT, nguvu ziko kwenu. Pokeeni nguvu, pokeeni mamlaka, pokeeni uweza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu ya kutosha, mamlaka ya kutosha kwa kijana huyu, kwa binti huyu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu. Mwache, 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 toka na kuamuru, rudi kuzimu, toka, ndio, ndio, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka, mwache, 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 acha, acha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo kwenda kinyume na pepo wabaya, toka katika jina, toka katika jina la Yesu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, magonjwa mabaya, mashambulizi yote tunakwenda nayo kinyume katika jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, ziko nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka ndani ya watu hawa, toka ndani ya watu hawa, waachilie sasa, toweka huru katika jina la Yesu.
Raka ya tarabo shekele la itampa rokoloborapato shekere ya talamonte, kwa jina la Yesu.
Labakata rabekata, maumivu kwenye miguu, maumivu kwenye tumbo, maumivu kwenye misuli, katika jina la Yesu, toka sasa katika jina la bakata, mashambulizi katika tumbo la ujauzito katika jina la Yesu, nakataa mpango wa shetani, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wewe uliyejificha katika kitovu cha huyo mwanamke, toka, toka, toka kwa jina la Yesu na kuamuru mwache. Asante Yesu, kuza jina lako Yesu, kuza jina lako Yesu. Pokea, pokea, pokea uzima, pokea uzima.
Kansa toka ndani ya mwili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pepo ya kansa, pepo ya saratani, pepo ya kuzimu, kwa jina la Yesu, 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 kamata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Upofu toka kwenye macho hayo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo la kuzimu, uziwi kwenye masikio yote, uziwi kwenye sikio lako la kushoto, kwenye sikio lako la kulia, achia katika jina la Yesu, achilia katika jina la Yesu Kristo.
Usimwache aende huyo, kamata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, shambulia hapo, mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, ipo nguvu, zipo nguvu wanangu, zipo nguvu.
Tatizo kilema, kilema, tembea sasa, viwete, tembea katika jina la Yesu.
Wewe ambaye